Nyako Menya
Vile binti wa Komenya
timo neno kama Nyasaye nogole.
amefanya ushuhuda mahali Mungu alimtoa.
Paro ni ng'ama obet ma pache ler
Nadhania aliyeketi aliye na wazo safi
owinjo weche moko ma nyapolo nowacho
amesikia mambo fulani ambayo binti wa mbingu amesema,
kaka noromo gi Nyasaye
vile alikutana na Mungu, kama sio vyema zaidi.
ka ok ber ahinya. Yesu opaki.
Bwana sifiwe.
Seche moko in mibedo piny, seche moko mari olo mari.
Labda wewe umeketi, labda yako imeshinda yake.
Yesu opaki.
Amen.
Kaka nawacho ni Nyasaye temo,
Vile mmesema Mungu, amen.
kaka nawacho ni Nyasaye temo,
Vile nilisema Mungu jaribiwa.
ibe inyalo temo chandruok mar nyawadu.
Wewe pia unaweza jaribu na shida ya mwenzako, na upime na yako, pate kumbe yako ni ndogo.
Bipim kod mari, inyalo neno ka kara mari tin. Yesu opaki.
Amen.
Neno ok gin gik mopar.
Ushuhuda si vitu mtu amewaza.
Nowanene kobiro ka wan ni kanisa mamalo mowachono.
Tulimuona akija tukiwa kanisa pale Jumali amesema.
Goni Yesu erokamano.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kendo Nyasaye nolose.
Mungu akamtengeneza.
To Nyasaye ne ok olose alosa.
Mungu hakumtengeneza tu.
Nyasaye nogole mabor.
Mungu alimtoa mbali.
Yesu opaki.
Amen.
Nyasaye machuno ng'ato.
Mungu ambaye anamlazimu mtu,
Machuno dichuo manyo ng'ato bang' higni 7.
alizimu mume ambaye ameachana kwa miaka 7.
Ing'e ni wuoyo awuoya weche moko chal ni sigana.
Unajua unanena tu mambo mengine ni kama ni hadithi.
Yesu opaki.
Amen.
Ting'na wiyi malo.
Inua kichwa juu.
Amen.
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 Opaki Yesu.
Amen.
Kaka amen tagoli.
Vile usipopiga ameni na kutoa.
Yesu opaki.
Amen.
Nyasaye mane omanye bang' higni 7.
Mungu aliyemtafuta baada ya miaka 7.
Ka jachien ok oyie mondo owinj maber kaka mon moko.
Kama shetani hajakubali kitu mzuri ambaye inue kichwa juu.
Apako Jehova Nyasaye.
Amen.
Ing'e ni sani wan kod ng'ama ywago aywaga nyombo.
Unajua kuna yule ambaye anavuta tu ile na mamake alishapoozwa.
To min gi to nosenyuom. Yesu opaki.
Amen.
Awinjo kowacho ni sama idwa nyuome.
Nasema wakati alikuwa anataka kupoozwa,
Koro ka jachien oramo min gi pok onyuom.
ndio shetani amekana mamake ya kupoozwa.
Odhi ga chako ywayo kar min gi nyalego.
Anaanza kuvuta sehemu ya mamake kwanza.
Yesu opaki.
Amen.
Nyasaye chako kode chien.
Mungu anaanza naye nyuma, mahali waliacha kijiti.
Kama nowe kedi. Jowadwa jomoko nwang'o kedi mabor.
Wengine wanapata kijiti na mbali.
Awuor inyalo bet kinyiero e hema.
Nashangaa wale ambao wako hapa kwenye hema.
Samoro ni nwang'o kedi machiegni.
Labda umepata kijiti karibu.
Moko be nonyuom nyaka gi yuochgi.
Wengine walipopooza tena mashemeji.
Opaki Yesu.
Amen.
Ka seche moko yuore nodwa ok dhigo dala.
Kama labda shemeji alikuwa anataka ile aenda mpigie boma.
To samoro wacho ni nyaka kalo wadwa maduong'.
Labda akasema siwezi pita ndugu yangu mkubwa.
Monwang'o ka gik moko timre ne.
Akapata vitu zimemtendekea.
Mokawo ni kawaida.
Akachukua ni kawaida.
Wan kod ng'ama noomo kedi mabor.
Tuko yule ambaye alitoka naye kwa mbali.
Ochako ka kwaro.
Akaanza kwa mababu ambao wale ambao walizaliwa.
Madonjo e anyuola kama onyuole. Kaka oleko rango rangaye.
Kama anakuja akalanga lango lake.
Yesu opaki.
Amen.
Emomiyo awacho joro mag Dapim gang'o?
Naipima na nini?
Injili morna.
Injili furaha yangu, Injili uzuri wangu, ilikusanya maboma, Injili iliyoinuka juu na mkale baki peke yake.
Injili berna. Nochoko miere. Injili manoa piny. Nyako ma nyako dong' kende. Kar sa 7.
Hapo saa 7 natafuta nini?
Omanyo ang'o? Omanyo ng'ama odong'.
Natafuta aliyebaki.
Haleluya.
Amen.
Omanyo ang'o?
Natafuta nini?
Ng'ama osiepe oseweyo.
Yule ambaye rafiki ambaye anasema Bwana huna mtu, sina mtu, sina mtu.
Awacho niya, aonge ng'ato. Aonge ng'ato. Aonge ng'ato. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Iwinjo ga injili nang'o?
Unasikia injili, injili inakuja, injili imepanda jakaza, unasikia hata imekushinda, hata anaijua shetani huyo baba, hata imekataa, amen, hata imekushinda, hata imekushinda, hata anaijua, amen.
Injili biro. Injili moseidho msumbene. Iwinjo. Kata otami. Wuod Owiti to ng'eyo. Jachien mar dalano. Kata otamore. Haleluya. Kata oloyi. Kata oloyi. Wuod Owiti to ng'eyo. Haleluya. Haleluya. Biro gore matek.
Nitapigana kwa nguvu.
Aneno ng'ama igonyo.
Naona yule anafunguliwa, naona yule anatolewa kwa jela, naona yule ambaye anainuliwa juu.
Aneno ng'ama igolo e jela. Aneno ng'ama iyane malo. Mana nawacho thuolo moro.
Wanasema wakati fulani serikali hapa Kenya inafaa walipe Injili vile analipa polisi kwa kula ile mashine polisi.
Sirikal ma Kenya ka onego chul jo injili kaka ichulo polis. Nikech motamo polis. Injili manyo.
Injili natafuta, Injili nataka.
Injili nwang'o. Iwuo nang'o godhiambo?
Unasemaje na mchana?
Ere matek midwa temo go Nyasaye?
Nini ngumu? Hata kujaribu na Mungu.
Ere matek midwa temo go injili?
Leta kigumu. Hamutajaribu na Injili.
Awuoyo ang'o?
Nasema nini?
Injili nyundo.
Injili yote.
Awuoyo ang'o?
Nanena nini?
Injili tinga.
Injili ngumu.
Awuoyo ang'o?
Nanena nini?
Injili duoko.
Injili ya jibu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Somo Nyasaye aya malo.
Mtumishi wa Mungu inuka.
Nyasaye osewiri kod mo.
Mungu ashakupaka mafuta.
Roho oketo minegi e lweti.
Mungu ameweka mama mkono mwako.
In ema in gi duoko.
Wewe uko na jawabu.
Nikech Nyasaye moro mok ochopo kama tek.
Kwa uko na Mungu mwingine ambaye atafika pagumu.
Ero ayo pa. Nyasaye ma wuono maduong'. Jehova Jireh. Erokamano Rapar. Nyasaye madog
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Pak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Agoyo ni Nyasachwa erokamano.
Nimemshukuru Mungu wetu
Odiechieng' tir.
mchana wa sasa.
Wach Nyasaye oler kendo puonj malong'o.
Neno la Mungu limeelezwa na likafundishwa kamili,
Kendo jatich Nyasaye wuoyo kuom jal ma teko machayo chik.
na mtumishi wa Mungu ameongea juu ya nguvu ambaye inadharau sheria.
In ka iwinjo to aba awinjo.
Ulikuwa hapa umesikia, nami nikasikia.
Apako Nyasaye.
Bwana asifiwe.
Nitie teko moro
Kuna nguvu nyingine
ma ok dwar ni dwaro Nyasaye otimre.
ambaye haitaki mahitaji ya Mungu itendeke.
En emoting'o tuoche gi midekre.
Yenyewe ndiyo imebeba udhaifu na magonjwa, tena ndiyo imebeba mabaya.
En emoting'o gik maricho. Koro ka wan ka godiechieng',
Kama tuko hapa mchana, Mungu tutaomba.
Nyasaye wabiro lamo ka. Onego itim judgment
Inafaa ufanye uamuzi.
ni ng'i dalau gi odi gi kamoro amora.
Angalia nyumbani kwenu, nyumba yako na kila mahali,
Ae ifweny teko matiyo.
alafu ufahamu nguvu ambayo inatenda kazi,
Nikech tekono nyalo tiyo kuomi.
kwa sababu hiyo nguvu inaweza kutenda.
Pak Yesu.
Bwana sifiwe.
Tekono otamo jomoko ka pong' Roho Maler.
Hiyo nguvu imezuia wengine kujazwa na Roho Mtakatifu.
Lemo to yieni mondo ilem.
Kuushiriki amekubali ushiriki, lakini Roho Mtakatifu kakuzuia kufika.
To Roho Maler to tami giki. Tekono otamo jomoko ka gik e wang'.
Hiyo nguvu imezuia wengine kufika kwa wokovu.
Muma no kichako gi e tiende to wacho ni teko matiyo ling' ling'.
Agano linasema ni nguvu ambayo inatumika polepole, yenyewe haionekani, inafanana kama upepo ambaye inaangusha mti chini.
En ok nene. Ochalo yamo magoyo yath piny. Duong' odog ne Yesu.
Utukufu mrudie Yesu.
Ochalo yamo ma yath emineno ka gore piny to gima goye piny to ok ne.
Inafanana ni upepo ambayo inaangusha mti, lakini kinachoangusha mti hawaonekani.
Jachien en yamo.
Shetani ni upepo, haionekani.
En ok nene. Chuny ogo Jehova erokamano.
Shukrani kwa Yesu.
Koro ibiro pimo teko matiyo dalau.
Utaangaza nguvu ambayo inafanya kazi kwenu.
Nikech awinjo ka nyako menyo timo neno ka malong'o maliw.
Nimesikia binti wa Komenya ameelezea kamili tena inasikika.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu mrudie Yesu.
An asedhi kamotede e piny Asembo.
Nimeshaenda mahali ameolewa huko Asembo.
Wan ka wakalo tuk kalong'o.
Tuko hapa. Tumepita michezo ya watoto.
Kendo wakalo gik kapora pora.
Tena tumepita michezo ya ghafla.
Kendo wakalo gik ma ji lame kapod ji pimo ndalo.
Tena tumepita yale watu wanaomba na wanaangalia wakati.
Wan wayalo Nyasaye matiyo ka.
Tunahubiri Mungu tenda kamili.
Haleluya.
Haleluya.
Nyasaye ma kolor.
Mungu.
Shuka, lazima atende jambo.
To nyaka tim gimoro. Nyasaye ma kotimo gimoro to nyaka ne.
Mungu akitenda jambo linaonekana.
Apako Nyasaye.
Sifu kwa Yesu.
Kawuono kiyie ni winjo wach, kata tek machal nade,
Leo ukiamini ukasikia neno, hata kama ni ngumu kwa njia gani, utapata jambo ambalo utakuwa shahidi kwake.
ibiro yudo wach, ibiro bedo janeno. Duong' gi pak mondo odong' ne Yesu.
Sifa na utukufu kwa Yesu.
Sama Nyasaye timo gimoro, teko matiyo ling' ling' ok oyie.
Wakati Mungu hutenda kitu, nguvu kimya kimya haijakubali, haijafurahia kuokoka, haijafurahia kuponywa, haijafurahia kujazwa na Roho Mtakatifu.
Ok omor mondo owari. Ok omor mondo ochangi. Ok omor mondo ipong' gi Roho Maler. Omor ka dichuo goyi.
Unafurahia kama unapigwa na mwanaume, unashinda pamoja na chai ya rangi na githeri.
Iriyo gorungu gi nyoyo. Mano e gima more.
Hiyo ndio inamfurahisha.
Odiechieng' kawuono sani.
Mchana wakati wa sasa, mwanaume umeshika wapi?
Dichuo ere kama imako. Duong' gi pak mondo odong' ne Yesu.
Sifa na utukufu imrudie Yesu.
Koso idwa konyo.
Ama unataka kusindikiza watu?
Ji obiro, ji yudo gik moko ma ji bedo janeno to iti biro gi iti anono.
Watu wanapokea vitu na wewe vile unakuja unarudi bure.
Mise ma dalau chal nade?
Misingi ya kwenu inafanana aje?
Sani kawuono ka wan ka, nitie Nyasaye mabiro biro.
Wakati kama tuko hapa, kuna Mungu mwingine atakaye kuja.
Walere weche moko manok.
Wacha nieleze jambo kidogo.
Kendo mana kama winjo ka Samuel onyono.
Tena hapo mahali nimesikia Samueli amekanyaga, neno litakazwa, na hapo nisikudanganye.
Wach ibiro ridi. Kanyo kik awuondi. Opak Ruoth.
Bwana asifiwe.
Kanyo kik awuondi.
Hapo nisikudanganye kwamba utawekewa kwa ulegevu.
Ni ibiro kete wach mayom yom. Nikech jal mwagwerego ok en ng'ama yom yom.
Yule tunayepigana naye si mlegevu.
Chuny ogo Jehova erokamano.
Moyo wangu umesifu Mungu.
Koso lake kamoro.
Akiweka jino lake mahali, kutoa hilo jino kama ameng'ata si rahisi.
Golo lake koso kamoro ok yot. Duong' odog ne Yesu.
Tukufu imrudie Yesu.
Ibiro yale ma kiwaro ng'ato to ng'ato nyaka war mapong' gi Roho.
Itahubiriwa na mtu akiokoka ni lazima ajazwe na Roho, ndipo aanze simama hapa.
Koro eka ochung' ka. Ok gima ji wuondore.
Sio kile cha kudanganyanwa.
Ni ng'ato oseywako ywak matin manoromo.
Ashalia kidogo imetosha.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Nyaka wari mapong'i gi Roho Maler.
Uokoke na ujazwe na Roho Mtakatifu.
Fred mane en.
Fred, hiyo ndio ilivyo.
Mane wach manogolo pal e lweti.
Hilo ni neno litoa kisu mikononi mwako.
Kikelo nyiri e ot to in gi dhako.
Kama unaleta wasichana kwa nyumba na uko na mwanamke.
To Nyalego noromo gi Nyasaye moro.
Nyalego alikutana na Mungu mwingine.
Aluoro dhakono.
Na heshimu huyo mwanamke.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Dhako matin gi osiepe chuore.
Mwanamke ambaye anapikia mzinzi wa mumewe mpaka atengeneze nyama, hiyo unaweza.
Mondo wang' chuny. Mano dinyalo. Kata in ming'iya ka midhi wacho ni dhum dinyalo.
Hata we unanitazama unakiri unaweza.
Mano warruok mogik e loch.
Hilo ni neno limefika kwa ushindi.
Haleluya.
Haleluya.
Mano warruok motho gi Yesu.
Hiyo ni wokovu ambao amekufa na Yesu.
Mano warruok ma hono luwo bang'e.
Hiyo ni wokovu ambao miujiza inafuata nyuma yake.
Ma Nyasaye owaro Fred wuod Seme.
Mpaka Mungu akaokoa Fred mwana wa Seme.
Kawuono en ka.
Leo yuko hapa.
Chuny ogon Jehova erokamano.
Roho yangu imesifu Mungu.
Kata in ka in ka.
Hata wewe kama uko hapa ukikaza,
Kirido. Kata jochiende madalau ma kama nitede.
hata mapepo ya kwenu mahali umeolewa yamekana kwa nguvu kwamba sanduku imeshuka,
Oramo matek. Ni sanduku oselor. Ni nyaka igol dichuo kiduoko dala gi sanduku.
lazima ukitoa mwanaume unarudi nyumbani na sanduku.
Duong' ne Yesu simu.
Tukufu imrudie Yesu.
Sanduku no injili biro wuoye.
Sanduku injili itavunja
Ma chieng' moro iwuok ka kidhi mana go dala.
mpaka ukitoka hapo unaenda kujenga boma yako.
Mano e Nyasaye mwang'eyo.
Huyo ndio Mungu tunayemjua, tena ndio Mungu ambaye tulimuona.
Mano Nyasaye mane waneno. Duong' ne Yesu sifa.
Tukufu imrudie Yesu Simba.
Kata jochiende madalau nodagi ni in ok niyud tich Nairobi.
Hata mapepo ya kwenu yamekataa upate kazi Nairobi.
Igo alam kidonjo e udi
Iriembo.
Oloko loch
Amebadilisha ushindi na Nyalego mtu wa Komenya.
ne Nyalego Komenya. Jochiende mag lweny mane okete gore gi dichuo.
Mapepo ya vita mbili mwako anapigana na mumewe.
Apako Yesu.
Na sifu Yesu.
Ok en ema nogore.
Si yeye alikuwa anapigana, lakini ni mapepo ya vita yalikaa kwake, ambazo zinaitwa nguvu ambazo zipo kimya kimya.
To jochiende mag lweny mane odak kuome. Miluongo ni teko matiyo ling'ling'. Phase one be inyalo romo gi dhako moro ma andere kama.
Ule mtaa wa kwanza nilikutana mwanamke mwembamba hivi.
To nyo timo neno ni jayalo an sama nyo pok owara, nya ting'o dichuo tago piny e nyim jonyuol.
Alishuhudia kwamba kabla hajaokoka alikuwa anabeba mwanaume anaangusha chini mbele ya wazazi wake.
Gik ma jachien timo lit.
Yale ambayo shetani anayatenda yahuzunisha.
Gik ma jachien timo richo.
Yale mashetani yanatenda ni mabaya.
Gik ma jachien timo lit.
Yale mashetani yanatenda ni machafu.
Kata ineno tugo to in ka.
Hata kama wacheza na uko hapa, ati kwamba wataka kula raha, hata kama bado watatengeneza, wataka kuvaa longi, haujakutana shetani macho makubwa, haujakutana shetani ambaye ni muuaji.
Ni pod idwa chamo raha. Pod idwa loso wiyi. Pod idwa rwako long. Pok iromo gobel wang'e donjo. Pok iromo gobel janek. Chieng' ma inirom kode, thuon onyoni ka mpira.
Siku ile utakutana naye, siku ile utafika kama mpira.
Dongo Yesu simba.
Sifa kwa Yesu Simba.
Nyiri adi?
Wasichana wangapi?
Mon adi?
Wamama wangapi ambao walikuwa warembo, walikuwa wanabadilisha makalio yao, sasa hivi wamebaki mifupa.
Manyober. Manyoloko siandagi. Sani koro odong' choke lilo. Sani koro kata manyo dichuo mar kende koro onge.
Sasa hivi hata wanaume sasa waoni.
Ok ing'e ndalo rumoga.
Unajua wakati huisha.
Dwar Nyasaye kapod kinde nitie.
Tafuta Mungu kama wakati bado upo,
Kapok jachien omayi ring'o.
kama shetani hajakunyang'anya mwili.
Haleluya.
Sifa kwa Yesu.
Mondo ne Yesu simba.
Nashukuru Yesu.
Ibiro gik e kinde ma kata ibiwir mo.
Utafika wakati hata upake mafuta,
Pap wang'i otwo ka pien ng'eny.
lakini machozi yake itakuwa imekauka kama ngozi.
Ndalo oserumo.
Wakati umeisha.
Kapod thuolo ber.
Kama wakati uliopo.
Dongo ne Yesu simba.
Sifa na utukufu kwa Yesu.
Kapod thuolo ber.
Kama wakati uliopo, kama wakati upo, tafuta Mungu mpaka utafute wokovu, fike nguvu ya Roho Mtakatifu.
Kapod sa nitie. Many Nyasaye. Miywa warruok. Migik e teko mar Roho Maler. Kisegik e tekono, to teko matiyo ling'ling'.
Baada ya kufika hiyo nguvu, na hiyo nguvu ya kimya kimya,
Gik manyo teko matiyo ling'ling' oketho.
yale ambayo nguvu ziliharibu ya kimya kimya, Injili itabadilisha
Injili no biro loko. Gik manyo teko matiyo ling'ling' oketho.
yale nguvu ya kimya imeharibu, ile injili litang'oa
Injili no biro muko. Gik manyo teko matiyo ling'ling' orwako.
yale ambayo nguvu kimya iliingiza.
Wach Nyasaye biro wuodho.
Neno la Bwana litalitoa.
Gik manyo teko matiyo ling'ling' oketho.
Hata kama nguvu ya kimya imeharibu.
Luong gi pak mondo odog ne Yesu.
Sifa na utukufu kwa Yesu.
Mowacho ni e ndalono nyaka gik mogur
Agano linasema wakati huo hata yale yalisulubishwa yatatolewa, hata yale ukoo walisulubisha yatatolewa, hata yale yalienda kilindini hapo watatafuta, hata ile ilienda kwa umbali, Injili itatafuta bahati yako.
nowuodhre. Nyaka gik mane anyuola oguro nowuodh te. Nyaka gik mane odhi mabor Injili nomany. Kata hapi nodhi mabor, Injili biro manyo hapi. Haleluya!
Haleluya!
Ang'o matamo Injili?
Nini inashinda Injili?
Ang'o manyalo chung' e nyim Injili?
Ni nini inasimama mbele ya Injili?
Ere gima dikethre ma ditam Injili loso?
Ni kitu gani itaharibika shinde Injili kutengeneza?
Ere gima dimukre ma ditam Injili gero?
Kitu gani litang'ooka na Injili isijenge?
Ere gima nyalo ke manyalo tamo Injili choko?
Neno gani litatawanyika ambalo Injili halitakusanya?
In ema pod otami.
Ni wewe ndio bado washindwa.
Jehova to nyalo.
Wana uwezo na nguvu.
Nyasaye to ka ng'ato manyo maber,
Mungu ukimtafuta vizuri, Bwana asifiwe.
opak Yesu. Kata jomosomo noseyombe.
Hata walioelimika walishamshinda, atatafuta walioelimika na awashinde.
Onyalo manyo joma nosomo moyud. Apako Nyasaye.
Sifa kwa Yesu.
Akia ni kari chal nade.
Na sijui wewe waonaje, nitabaki na wenye dhiki
Ma biro dong' gi jomasira. Samoro anyalo wuoyo kodi to kari ber ber.
na naweza ongea nawe, kumbe waendelea vizuri,
To nitie dichuo moro ma pod nego ni lewe pod ihero.
lakini kuna mwanamume mwingine bado wampenda, wamtazama.
Ikia ni iwuotho gi tho.
Haujui kwamba watembea na kifo.
In kitundu mapok olandi.
Wewe ni kitunda ambaye hujatangazwa.
Samoro manyalo wuotho kodi ka to pod iparo ni kama itede nitie mwandu.
Pengine tutatembea na wewe hapa, bado wafikiria ulikolewa kunayo mali.
Dhako ma nyo jachien sando no
Mwanamke ambaye shetani alikuwa anamhangaisha alienda kwa huko Asembo.
ne odhi dala gi piny Asembo. Samuel ok en dala marach.
Samuel sio boma mbaya, ni boma limejengwa vizuri, lakini shetani alichuchuma hapo.
En dala moger maber. To jachien nokuomie dalano. To jogo Jehova erokamano.
Haleluya.
Shukrani kwa Yesu.
Kilal to kep warruok mochon.
Kama umepotea, tafuta wokovu.
Kiting'o warruok moting'o tuo.
Kama umebeba wokovu ulio na maradhi,
Wan wayalo injili mar chang nyadiema.
tunahubiri injili ulio na uponyi.
Kata iyi noto ok nyal ting'o nyathi.
Hata tumbo lako limeoza, liwezi beba mwana.
Kirado gi daktari maduong'
Ukikutana na daktari aliye mkubwa kushinda daktari aliye Kenyatta, ameshinda daktari wa Aga Khan,
moloyo daktari ma Kenyatta, moloyo daktari ma Aga Khan, moloyo Kristo. Hallelujah. Python place. Python place. Minta koshi. Mile lori maji. Nying Yesu. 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 Ah, Satan wulo. Ah, kamili. Nying Yesu. Nying Yesu. Nying Yesu. Nying Yesu. Python place. Nying Yesu Kristo. Akose. Minta pressure. Mile lori maji. Seketho teko. Semako lang chunye. Nitie joma dwa lamo ni Nyasaye ka.
Kuna wale ambao tutawaombea Mungu hapa.
Nitie joma dwa lamo ne ka.
Kuna wale ambao tutawaombea Mungu.
Nitie joma dwa chomo Nyasaye ratiro.
Kuna wale ambao watalenga Mungu dhahiri.
E lela.
Dhahiri.
Ka ok ilamo chien e kom.
Kama hujaomba nyuma hapo kitini, kuna kitu ambacho kimechosha mtu.
Nitie gimoromo ng'ato. Ok adwa somo Muma nikech Muma ma japuonj osomo oromo.
Sikuwa nataka nisome agano, maanake ile agano ambayo mwalimu alisoma imetosha.
Mano e message ma Nyasaye okelo.
Hilo ndio ujumbe ambaye Mungu alileta.
Osome kibedo piny iwinjo.
Alisoma kama umeketi chini na kusikiza.
Koro adong' gi trip achiel
Nimebaki na zamu ya mwisho
madwa wuoye gi joma dwaro konyruok.
ambaye nataka ninenee kwa wale ambao wanatamani kupata usaidizi.
Lamo to ayie ni iselamo kuong ichak iwinji.
Najua umeshakubali, umeomba, lakini basi keti usikize.
Teko matiyo ling' ling' machayo chik.
Nguvu anayefanya kazi kisiri ambaye inadharau sheria.
Kata kawuono teko no tiyo.
Hata leo hivi hilo nguvu linafanya kazi.
To tiyo kuom dhano.
Linafanya kazi kupitia mwanadamu.
Opak Ruoth wandugu.
Bwana Yesu asifiwe wandugu.
Ok otiyo e yamo.
Hafanyi kazi hewani.
Otiyo kuom dhano.
Linafanya kazi kupitia mwanadamu.
Ok oti kuom ot moger.
Sio kwa hili chumba ambaye kimejengwa.
Otiyo kuom dhano.
Lafanya kazi kupitia mwanadamu.
Ka Nyasaye noketo ni dhano obed mangima,
Kama Mungu aliweka mwanadamu nawe hai, amekataa, anakuweka na kugua, anadharau sheria la Mungu.
odagi. Oketo dhano gi tuo. Ochayo chik Nyasaye. Kano Nyasaye noketo dhako ni nyuol kawaida,
Kama Mungu aliweka mwanamke anazaa kawaida, anaharibu sheria hilo.
oketho chikno. Dhako kadhi nyuol itere pala.
Akienda kuzaa mwanamke anakatwa.
Mon moko be otamo ni ok nyal nyuol.
Kuna wanawake wengine anazuia wezi zaa.
Ka Nyasaye noketo ni ji odag e ot gi kwe,
Kama Mungu aliweka tuishi kwa nyumba yetu na amani, anakataa, anaharibu sheria hilo.
odagi. Oketho chikno. Kwe onge e ot.
Hawana amani kwa nyumba.
Chuny ogo Jehova erokamano.
Mmeshukuru Mungu moyoni.
Ka Nyasaye noketo ni mondo iti yud pesa,
Kama Mungu alisema ufanye kazi na hela, anakataa.
odagi. Tich ok inyal Be ineno kama omako?
Je, unaona sehemu ameshika?
Be ineno kama oketho?
Unaona sehemu anaharibu?
Be ineno kama odino?
Unaona sehemu ameziba?
Be ineno kama oloro ma ok inyal yawo?
Unaona